JKT Tanzania kamdhulumu, Mashujaa kamdhulumu, sisi wenyewe katudhulumu. Pointi ngapi hizi? Anza hapo kwanza, ngapi? Kidogo hizo. Hizo kidogo. Sasa kimataifa, sasa anataka kimataifa. Hawajawahi kuchukua. Mjomba wao, umesikia mjomba wao ametoka kushangilia miaka 90 juzi. Miaka mingapi? 90. Hana kombe.
Ana kombe.
Hana kombe wote, kabingwa wa shirikisho. Timu zote mbili hamna kitu, timu zote mbili hamna kitu.
Lakini
Mpira wa nchi jamani, hizi Simba na Yanga tunazinda tukwamishia mpira wetu jamani. Acheni boli itembee, watu wacheze mpira. Simba
mechi tatu mfululizo hajapata matokeo chanya. Mechi tatu mfululizo Azam hajapata matokeo chanya.
Kwa nani?
Amefungwa na Pamba.
Kwa nani?
Lakini pia Azam.
Nisikilize. Unajua kwa nini Pamba sana tufunga?
Niambie baba.
Kwa sababu Pamba akipata nafasi si anatufunga. Hawapewi kadi nyekundu, hawapewi kadi ya njano, hawaambiwi offside. Wafungwe wapwa zako. Hawa wapwa zako wafungwe.
Kwa hiyo leo umechukua ubingwa.
Wapi?
Leo umechukua
ubingwa nini? Ubingwa nini? Ubingwa nini? Ubingwa gani? Hamna ubingwa niliochukua mimi. Nakwambia uhalisia kwamba hizi timu zinabebwa. Wewe kwani una akili timamu?
Sana.
Nimefurahi vipi? Wakati hivi tuwafunge leo. Hao tulikuwa tunawafunga leo. Nifurahi nini mimi? Wewe vipi? Bado hawa umesikia? Yaani umeona? Hawa waambie hivi, wanisikie mimi naongea mwenezi wa Azam. Waambie hivi, bado hawajasema na watasema. Mimi shehe nimetoka shamba porini huko kuja kusimamisha bendera ya Azam FC Tanzania. Na nakwambia hii bendera nitaisimamisha kwa vyovyote vile. Kwa ajili ya watu kama hao. Mimi leo naongea kwa utulivu ili unielewe kitu kinachokwambia. Sasa hivi nakwambia kwa utulivu. Umesikia? Naongea ili unielewe. Mimi leo nimekuja kuangalia mpira. Umeelewa? Nimekuja kuangalia mpira. Nimekuja pale kukata tiketi. Umeelewa? Mkata tiketi ananiuliza swali. Sio umeelewa? Ananiuliza swali, mwanangu, wewe unakata tiketi? Nikamwambia, kwa nini unaniuliza hivyo? Akaniambia, tunavyokuona unavyopush timu yako, tukifikiri wewe unafanyaje? Unaseleka. Nikamwambia tena mimi sio nakata tiketi tu. Nakata tiketi naomba tiketi 5000. Ndio uwezo wangu uliokuwa nao. Umeelewa sijui? Sisaidiwi na mtu, simjui mtu yoyote. Ila nimeipenda Azamu na ninawaambia wapuuzi kama hawa. Mimi siwezi kutaka kuproof kwako wewe. Mimi nazingatia nafsi yangu inasemaje. Sio huyo anamsikiza anasema kitu gani.
Ni kama hamna haja sana na ubingwa.
Haja gani?
Hamna haja sana na ubingwa.
Nitajie, nakupa shilingi 1000 na wewe. Nitajie kombe ambalo Simba amechukua au Yanga, Azamu hajachukua. Hii shilingi 5000 yako. Litaje kombe hilo. Ukilijua si Simba amechukua na Yanga amechukua, Azamu hajachukua. Ila taja kombe ambalo kipindi hiko, nisikia, subiri. Kipindi hiko Azamu ipo. Usitaje makombe ya Adex hapo. Hapa makombe ya Adex hapa.
Ipo. Yanga amechukua Toyota Cup South Africa, nipe
Toyota Cup. Hilo kombe, hilo kombe, hilo kombe, hilo kombe, ile kapu mpwangu. Ina maana hujui mpwangu na kapu hujui. Kombe ligi. Shehe, ukisikia kombe ligi.
Kwani wewe na Mtibwa nani ana makombe mengi ya ligi?
Nani?
Wewe na Mtibwa.
Mtibwa? Kwani sio timu ya mpira? Unajua ukiwa mshabiki wa Azamu, maana yake unajua mpira.
Wewe na Mtibwa nani ana makombe mengi?
Kwani Azamu na Mtibwa timu ambayo ipo kwenye ligi timu nyingi timu gani?
Wewe na Mtibwa nani ana makombe mengi?
Azamu.
Wewe na Mtibwa.
Azamu ndio. Niambie nikutaje makombe yangu.
Na Mtibwa na makombe mangapi ya ligi?
Sio kweli.
Tunazungumzia NBC.
Tuna Kagame nini?
Tunazungumzia NBC.
NBC Mtibwa hana, hata mimi sina.
Tunazungumzia kombe la ligi.
Kombe la ligi kuu Unanyosha maelezo kama hivi. Umeona sio kombe la ligi. Sisi tumechukua.
Mmechukua mara ngapi?
Sasa mara ngapi? Mara moja.
Na Mtibwa?
Kawaulize Mtibwa. Sawa. Swali la Mtibwa najibu vipi mimi jamani? Zingatieni protocol. Umeelewa? Kawaulize Mtibwa. Mimi mshabiki wa Azamu. Swali la Mtibwa apeleke Mtibwa. Sawa sawa.
Kwa maana hiyo leo umefurahi kwa sababu leo ndio ulikuwa bingwa wako.
Nimetoka kuongea maneno yameniuzi kwamba huyu tulikuwa tunamkafua leo. Kwa nini tusimfunge?
Leo
Ushindi? Usingizi unakujaje? Wewe ali utapata usingizi mzuri, hali iliyokuwa na mimi. Hali iliyokuwa na mimi utapata usingizi mzuri. Umeona hiyo? Umeona hiyo? Umeona hiyo? Umeona hiyo? Nilikuwa leo nakuja kucheza muziki maana Simba najua uhakika tunaua Simba leo. Umeelewa sio? Ila maskini ya Mungu muziki nimeshindwa kusikiliza. Kwa sababu tu kocha wetu kuna vitu, oh, msinisache unataka kuniibia. Washabiki wa Simba wezi. Washabiki wa Simba wezi. Umeelewa? Wananisachi. Haya huyu. Huyu hata kwa kama shabiki wa Yanga. Anataka kunipiga. Anataka kunipiga.
Shangilia ubingwa, shangilia ubingwa.
Wa nini? Wa nini?
Leo umeshinda leo.
Nishangilie. Anashangilia kama hivyo. Nashangilia kama ifuatavyo. Mchezaji bora wa nchi hii Feisal Salum. Mwojeni huyu atanimalizia sauti.
Hakuna mwandishi wa nani? Hakuna mshabiki wa umri huu hapa.
Kazi.
Hamna, wewe mwangalie hakuna.
Muulize hivi.
Hamna.
Amebadili mademu wangapi? Muulize Ndio mapenzi.
Tusizungumzie mademu. Sasa mapenzi gani?
Mapenzi.
Hakuna.
Mapenzi.
Mapenzi gani sasa?
Ndio mapenzi.
Hamna. Umesikia? Na leo hii. Umesikia mwandishi wa habari? Na leo hii wamshukuru sana kwa yule refa. Yule refa. Yaani wamshukuru sana yule refa.
Wamshukuru sana.
Yaani wamshukuru sana.